Za Krismasi hushuhudia msongamano wa wasafiri katika steni za magari, wengi wakisafiri maeneo tofauti nchini kujumuika na ndugu, jamaa na marafiki. Tofauti na taswira hii, mwaka huu steni za magari zimepungua wasafiri, magari yakibaki bila wateja. Mwanahabari wetu Wairimu Kimani alijumuika na wenye biashara ya usafiri pamoja na baadhi ya wasafiri kupata picha halisi, yani kwa nini wengi hawasafiri. Hii hapa taarifa yake.
Mwezi wa Disemba Wakenya wengi huwa wamejiandaa kufunga safari pindi sherehe za Krismasi zinapoanza. Lakini je, mwaka huu mambo yako vipi katika sekta hii?
Fare saa hii inaenda triple. Kwanza leo ni triple. Tulikuwa tunaenda Meru na 900, saa hii tunaenda na 1400. Wengine unaenda unapata ni 1600. Mafuta ndio hiyo imepanda kupanda kupanda, sijui inapanda ifike mbinguni ama inapanda iende wapi.
Kulingana na msimamizi huyo wa usafirishaji, ukilinganisha na usafiri wa hapo awali, basi kuna tofauti mkubwa katika msimu huu wa Krismasi.
Name is Cheni Kamia, a driver for Machakos. I'm a interim chairman of Machakos Drivers Welfare Association. Compare other days, other years, and this year the flow is not good. It's a bit slow, and we have not hiked the fare that much. It's just average.
Bei ya nauli pia lazima ingeongezeka kufuatia kupanda kwa gharama ya juu ya maisha, huku wateja wakisikia uzito mkali.
Leo watu sio wengi sana wanaenda nyumbani. I think it's the challenge of financial status. But tomorrow I know there'll be just few people. Kuna kwanga tu flow from saa 1 6 mpaka saa 6 hivyo ndio inaisha.
Wasafiri nao wazidi kusimulia wanavyosema kuwa hawana lingine ila kusalia mjini.
Zingine za Christmas kunakuwa na kazi, lakini ya raundi hii kimeumana, hakuna kitu tutapata.
Hata madereva wenyewe hawaendi makwao msimu huu, huku wakisubiria wateja hapo kesho kuona kana kwamba watapata kipato.
Niko kazi mimi nikibeba wale wako na pesa.
Msimu wa Krismasi Wakenya wengi hufunga safari kuelekea makwao, lakini huenda msimu huu wakasalia hapa mjini Nairobi kufuatia ongezeko la bei ya nafuu na kupanda kwa gharama ya maisha kama walivyotueleza viongozi wa kituo hiki cha mabasi. Wairimu Kimani, Look Up TV, Nairobi.
Kwingine kwa mtazamaji, tukisalia kwa msimu huu.